Real Talk. Habari ya kwako, uhali gani? Mzima wewe unatazama sasa hivi, unaendeleaje na hali? Kama kawaida tuko hapa vipenzi vyako, The Real Talk iko hewani, na muda huu ni ule muda ambao yale yote ambayo yanaendelea mjini uliokutana nayo mitandaoni huko tunayo hapa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini leo kama kawaida tuko na mganga wa kishua.
Mm. Na mi na shida zangu, nataka nizipeleke kwenye kilinge. Eh.
Wacha we, maana mimi nimekwambia vipi tu tufanye na mganga wa kishua, akasema huyo Tawile. Nikaona mbona umeanza haraka sana Kaila.
Ah. Tunapiga tu nyanga. Ah.
Mimi naitwa Khadija Mzee,
Kyla Mary, the one and only, the bad and bougie.
tupo na
Mm.
Lulu White, ukipenda unaweza kuniita mganga wa kishua, kwa jina lingine Mrs.
Mm. Wewe.
Champion Itaba. Jamani.
Ah.
mambo tuyapenzayo hayo jamani, haijalishi ni miaka mingapi, we vipi?
Watu na mista wao bana. Ah. Mm. Yuko wapi baba unaye?
Unayo? Unayo.
Umeona mambo hayo. Leo bwana, kwenye The Real Talk tunachotaka kuzungumza hapa, mada iliyopo mezani ni kwamba je, ni kweli wale waliochezwa wari wanawake ndio hudumu zaidi kwenye ndoa kuliko wale ambao hawajapitia mafunzo?
Mhm. Mm. Ah, mm.
Ukisikia mwali kigego.
Ah, mie tena.
Lulu, mwanamke ambaye amechezwa ni yupi?
Kwanza kabisa ngoma ziko nyingi, cha kwanza. Alafu kingine pia kuna watu wanakuwa na dhana kwamba kuchezwa ni uhuni. Umenielewa eh?
Mm.
Cha kwanza kuchezwa sio uhuni. Alafu kuna ngoma, kuna mambo ya kuchezwa, kama utakuta mwingine anachezwa mkole, mwingine anachezwa msondo, mwingine anachezwa kinyantindili.
Mm.
Umenielewa? Ngoma za kuchezwa ziko nyingi, ngoma mbalimbali.
Mbalimbali. Mhm.
Na kila ngoma ina mafunzo yake.
Na kila ngoma ina mafunzo yake.
Okay.
Umenielewa? Na kuchezwa kwa sasa hivi haya, maana kuna wengine zamani mila za kwao haziruhusu kuchezwa.
Mm. Mm.
Umenielewa? Lakini kuna mwingine sasa hivi anakuja anasema mimi nataka kuchezwa, kabila letu sisi hatuchezwagi, lakini mimi nimependa, nataka kuchezwa kwa sababu kuna vitu mimi nahitaji kuvifahamu. Sijui tumeelewana?
Mm. Mm.
Hapo tumekusoma.
Tumeelewana tupo.
Umenielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo mtu anapochezwa kwanza anakuwa anafundishwa vitu vingi kuliko kawaida. Sijui niko ndani ya swali lako au nimetoka nje?
Bado unaendelea ndani ya swali.
Bado unaendelea kumfafanua mwanamke aliyechezwa.
Nafafanua.
Mm.
Aliyechezwa.
Mhm.
Mwanamke kwanza aliyechezwa anakuwa anajua vitu vingi sana, kwa sababu kwenye kuchezwa unafundishwa mule kwanza namna ya kuishi na watu, umenielewa?
Mm.
Unafundishwa mule usafi wa mwili wako, unafundishwa mule vitu vingi kukuhusu wewe, umenielewa?
Mm. Mhm.
Vingine ni vya ndani sana, sitoweza kuvisema, lakini hivi ninavyosema ni vile ambavyo vyepesi vyepesi, umenielewa eh?
Mm. Mm. Ah.
Na ndio maana unaona mwanamke ambaye alochezwa na ambaye hajachezwa ni tofauti.
Okay.
Okay. Na inapokuwa kwamba tunaangalia kwenye umri wa kuchezwa, kuanzia umri gani? Au kwamba unajua tu kwamba labda ukishavunja ungo au mwingine kwamba hata kama bado hujavunja ungo lakini tu utachezwa. Unaangalia nini hasa?
Kwa makabila mengine wanacheza ikiwa mtu yuko katika umri mdogo, umenielewa?
Mm. Kama miaka mingapi hapo?
Lakini mdogo, wengine wanachezwa wadogo miaka 10, mtu hajavunja ungo anachezwa miaka 10.
Ah. Mhm. Mm.
Lakini kuna, mimi naona ni vizuri zaidi umcheze mtu endapo tayari kashavunja ungo, ajue jinsi ya kujistiri, ajue jinsi ya kuishi na watu, ajue madhara gani utakutana nayo endapo utakutana na mwanaume kwa kipindi hicho, yani ajue vitu vingi endapo pale atakapokuwa kavunja ungo.
Mm. Mm.
Kuna mimi nakumbuka kwenye ukuaji wangu nilikuwa nawaona wari wanapitishwa, wale ni wa Kimakonde. Nilikuwa nakumbuka zile ngoma zao za Kimakonde.
Ndio. Ndio.
Anaekwa hapa begani, anapitishwa lakini kifua kiko wazi.
Ndio. Ndio.
Hajafungwa nguo yoyote.
Mm.
Binti. Baada ya hapo binti yule aliyechezwa, matukio yake mtaani wote mnasema hivi huyu binti si alipitishwa juzi hapa ndo ametoka kuchezwa. Ikawa inafanya ionekane kwamba mtu akishatoka kuchezwa binti anakuwa muhuni aliyepitiliza.
Mm.
Ndio maana watu wengi huwaga yani kuna makabila wanaona kama kuchezwa ni uhuni. Umenielewa eh? Kutokana na mwingine tena ukishaenda kumcheza ndo anaona kama vile ndo kakua yani.
Umemfungulia ng'ang'a.
Yani ndo amekuwa tena ndo kashakuwa pale mkubwa, yani yuko huru kufanya lolote, kufanya chochote. Kwa hiyo inaonekana mule wanapoenda mule kufundwa vile, ina maana wale wanaenda kufundwa kuhusu wanaume.
Na ni kweli ama?
Umenielewa? Kumbe uende kufundwa kuhusu wanaume. Mule ukienda kufundwa unaenda kufundwa jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kujihifadhi, jinsi ya kujilinda, na unaenda kufundishwa kule tabia jinsi zilivyo na kila kitu.
Umenielewa?
Kwa hiyo mwanaume ni pati tu ndogo ama au pati haizungumzwi kabisa mwanaume.
Yaani kuna mafundo ambayo unajua kuna kitchen party, kuna kufundwa mafundo na kungwi.
Mm.
Huyu mtu anataka kuolewa, huyu mtu anataka kuchezwa, au huyu mtu anataka kuchezwa alafu aolewe.
Okay. Mm.
Kwa hiyo yule mtu ambaye anataka kucheza na kuchezwa na kuolewa inatakiwa atapewa yote.
Okay. Mm.
Umenielewa?
Ah, ah.
Lakini yule mtu ambaye anataka tu kuchezwa, umri wake hajafikia bado kwenye kuolewa, umenielewa, atapewa nusu nusu. Yale mengine atagusiwa, lakini atagusiwa kwa nusu nusu.
Okay, lakini kuna makabila ambayo huwaga wanaendaga sasa huko kwa kumwelezea kila kitu, kwa mfano sawa, mbali na usafi, the way ambavyo unatakiwa uwe na adabu, ucheze ndio hivyo, lakini kuna wengine
Vingine siwezi kuvisema kwa sababu vitu ni vingi na ni vya ndani.
yani mimi swali langu lipo kwamba kuna makabila mengine ambayo kweli wanaenda kwa zaidi kwenda kumtaka kumfundisha mtoto mdogo mambo labda pengine jinsi ya kuishi na mwanaume, jinsi gani ya ku
Mm.
Yapo, kuna makabila yapo hivyo, siwezi kuyataja, lakini mtoto mdogo anafundishwa vitu vingi ambavyo tofauti na umri wake. Kwa hiyo yule mtoto unakuwa kama unamcharusha, anaona ngoja hivi vitu mbona nimefundishwa,
nikavi apply.
Em, nikavijaribu.
ngoja nivijaribu
Na unaambiwa
Okay.
vikoje.
akimkamata wewe mume wako
Balaa lake ni zito.
unajiuliza sasa ule mbona huu umri mdogo kabisa huu mdogo wangu?
Balaa ni zito ninavyokuambia, mwanaume wako mtu mzima, lakini anavyopelekeshwa na huyo mtoto. Jamani, unajiuliza jamani, imekuwaje huyu mtoto ana, kumbe yule mtoto kuna vitu anavijua kuliko
Eh.
Vingi.
Vya ndani.
wewe.
Mm.
Umenielewa? Kuna vitu anavijua kuliko wewe. Kwa sababu ukichezwa mtu mashallah unafundishwa vitu vingi. Nikisema vitu vingi namaanisha. Umenielewa? Hiki kiuno hiki akiwi kigumu kimekakamaa ndugu yangu
Okay.
Eh, ndio.
kama zege. Kiuno mtu yote alochezwa kimelainika.
Alafu kweli kwani nasikiaga wanarukaga moto.
Sio, umenielewa? Nimesemaje? Kuna vitu vingi. Vingine nikisema hapa niviseme jamani.
Hadija anataka kujua huo moto unauruka wapi.
Jamani, jamani.
Eh.
Kuna kuokota pale mambo ya mizungu jamani.
Eh.
Unajua mizungu inaokotwaje wewe? Ujui ndugu yangu, hujui mizungu inaokotwa. Hata nikikwambia haiwezi kuhadisia, yaani hauwezi kuelewa.
Mpaka ufundishwe kwa vitendo.
Mpaka ufundishwe kwa vitendo, unatakiwa uokote mzungu.
Wali sisi unaweza tukaja kwa darasa tukachezwa.
Njoeni, njoeni. Kuna watu wana ndoa zao wameolewa na watoto watatu wanne. Mtu anakuja, anaambia mimi nataka kuchezwa tu niwe na maana. Maana kutwa kucha ukweni kwangu natukanwa msungo we.
Msungo manake?
Kwenu hamchezwi. Huna unalolijua, hujui maana. Msungo si hujui maana.
Mm.
Huna maana, na asiyejua maana usimpe maana.
Ah. Ah.
Umenielewa eh? Ndio mtu anapoona kachoka na yale matusi japo yuko utu uzimani, anakuja kuchezwa lile neno la usungo kwanza limtoke.
Mm. Ili aendelee na mambo mengine.
Aendelee na mambo mengine kwanza.
Kwa hiyo ni kweli kwamba mwanamke ambaye amechezwa anaweza kudumu zaidi kwenye ndoa yake kuliko mwanamke ambaye hajachezwa.
Hiyo kwa sasa hivi naomba niiweke sawa kwa sababu zamani na sasa hivi tofauti ujue. Utandawazi umekuwa mkubwa sana.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo yule alochezwa, yule ambaye hajachezwa, mambo yanakuwa yako hapa.
Moja.
Sema moja.
Kwa sababu utandawazi umekuja kuwa mkubwa, vitu vimekuwa vingi kuliko kawaida. Unajua mtu unaweza ukawa na uvumilivu kwanza kwenye ndoa yako. Je, huyo mwanamume wako anaweza kukuvumilia?
Hapo sasa.
Haya, wewe ndo umechezwa tayari, haya ndo kuvumilia yale mambo unayaweza, ndo ushaingia mule ndani kwenye ndoa. Yule mwanaume huko alotoka kulelewa kwenye tumbo la mama yake, anajua mwenyewe kalelewa vipi, unakuja kukutana naye pale ukubwani, tabia zake na zenu tofauti.
Mm. Hapo sasa
Wewe umelelewa vingine, yule kalelewa vingine.
Ah. Na yeye kalewa vingine.
Sasa wewe umechezwa au hujachezwa, ushakutana na mtu kama huyo kashapinda muda mrefu.
Okay.
moto unawaka.
Wewe kwa hiyo utakapoona kaa tu unamvumilia kwa sababu nimechezwa.
Mm.
Nimeambiwa niwe na uvumilivu, nimvumilie mwanaume.
Mm.
Mwanaume anafanya vyote unavyoweza, we kimya mama. Unamfuta miguu, unaenda kumuogesha mama, unafanya hivi. Yaani heka heka zote unazimaliza.
Lakini haioni hiyo thamani.
Lakini bwana haelewi.
Vihendo vyote ulivyofundishwa, kila kitu.
Okay. Asa kwa mfano tuzungumzie kwa mwanamke ambaye inawezekana tuache hiyo mitandao, tuache utandawazi, lakini utofauti mkubwa ambao unamtofautisha yule mwanamke ambaye sasa hivi Kaila hajachezwa, Hadija kachezwa. Unamtofautishaje huyu?
Utofauti upo kwa sababu huyu tayari kuna maana vitu vingi anavijua ambavyo wewe hujaambiwa kitu chochote hujaambiwa. Kwa sababu at least hata mwingine mzazi unaweza ukamchukua mtoto wako ukamkalisha chini ukaambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna hivi.
Mm.
Lakini sasa hivi kuna kwanza utakuta mwingine mzazi wake kwa mfano amefariki.
Mm.
Hana mtu wa kumwambia vile vitu, hajui chochote. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kujifananisha na huyu.
Umeelewa? Ndio maana sasa hivi nasema hata kama mzazi kwenu hamchezwi, upate wasaa, ukishamuona mtoto wako kakua, mkalishe chini, mpe maana. Mwambie kuna moja, kuna mbili, kuna hivi vitu vingine kule ni mila tu. Lakini kitu kikubwa mkalishe chini mtoto wako, usitegemee bibi mama yako wewe mzazi. Umenielewa? Bibi yake na mtoto wako atoke alikotoka huko, kama huko Mbwinde sijui wapi huko Madongo kuinama, aje pale kukusemea wewe mtoto wako wewe upo.
Ndo aje.
Mabibi sasa hivi vijana hawazeeki. Bibi ana bwana yake, amwache bwana yake huko mwezi mzima, aje hapo
Bwana we. Aje kumfundisha.
Kumfunda mjukuu.
kuongea na mtoto wako wewe, mwisho wa siku anarudi kule tayari hana nafasi. Bibi hawezi kufanya hivyo vitu.
Bibi naye analinda penzi.
Unatakiwa bibi naye analinda penzi lake.
Okay.
Mama unatakiwa ukae chini, sema na mtoto wako, ongea na mtoto wako. Wewe kama we, mwisho wa siku mtoto wako akija kuharibika, hakuna mtu atakayemsema bibi au shangazi.
Kweli, kweli, lakini mi nilikuwa naona hizi mila, mimi nimekulia Morogoro na Morogoro kule Waruguru wanacheza sana mwali. Kwa hivyo kuna namna ambayo kuna maisha ambayo nime experience ya namna hiyo, lakini pepo nimeona. Nakumbuka mimi mmoja wa anti wangu aliyekwa ndani
Mwaka mzima
mwaka mzima, na baadaye walivyotaka kwenda kumcheza, na unajua kwamba wanacheza mwezi wa 6 ama mwezi wa 12 sana sana hivyo.
au mwezi wa 12.
Kwa hivyo alikaa ndani miaka 2 mwali hajachezwa. Ikafikia kipindi sasa anti yangu akasema mimi sitaki, nimechoka. Wakaona mimi mnitoe hivyo.
Niendelee na maisha.
Kwa hivyo inakuwa sasa inapokuja kwenye swala labda mtoto anataka shule, na maana inawezekana miaka 2 yote hiyo hawezi kwenda shule, na maana tu anatakiwa akae ndani kuambiwa maana achezwe. So kuna upande ambao mimi nadhani
Mara nyingi kwanza mtu anapotaka kuchezwa, mara nyingi huwaga ikatoka kumaliza darasa 7 anasubiri matokeo, ndo anawekwa ndani pale.
Yeah.
Ndio inavyokuwa. Kwa mfano mimi nimewekwa mwenyewe, niliwekwa mwaka mzima kama unavyosema wewe. Umenielewa? Lakini sasa muda mwingine mtu unataka kuchezwa, mara siku ambayo umepangiwa uchezo unatokea msiba. Umenielewa? Kwa hiyo unajikuta unazidi tena kukaa ndani. Kwa hiyo unajikuta shule unaenda ukirudi ndani. Unaenda shule ukirudi ndani. Iko hivyo, lakini mara nyingi inakuwaga kipindi cha likizo, na kwa sasa hivi wamefanya mwezi mmoja. Mtu unaweza kumweka ndani mwezi mmoja kutokana mtu anasoma, mtu kashamaliza form 4 tayari unamweka mwezi mmoja unamcheza. Lakini zamani sisi tuliwekwa ndani, mimi nimewekwa ndani mwaka mzima.
Sasa mwezi mmoja ulichokipata kwenye mwaka mzima, mtu kwenye mwezi mmoja atakipata kweli?
Sasa sio vile unapowekwa ndani mwaka mzima unapewa mafundo. Unawekwa ndani mwaka mzima, zamani unasuguliwa na mapumba. Mapumba yale, mapumba ya mahindi yale, una utakate, unasuguliwa na mapumba peke yako.
Utakatike.
At least kuna wengine wanawekwa ndani watatu wangapi? Sisi tulichezwa watatu, lakini ndani nilikaa peke yangu.
Hao wengine walikuwa wanaenda wapi?
Waliyekuwa na wao makwao. Kwao tukakusanyika ile siku ambayo tunachezwa. Na kwenye kuchezwa mimi nimechezwa ngoma hizi, nimechezwa msondo, nimechezwa na mkole.
Okay. Mbili.
Utofauti wake hapo, tupe utofauti.
Sasa em tupe utofauti wake.
Mkole ni upi, msondo ni upi?
Mkole ni mkole. Ni yani vitu vya kwenye vitu vya mkoleni ni tofauti na vya huku vya kwenye msondo. Msondo una mambo mengi kuliko kawaida. Mkole hauna vitu vingi kama vilivyokuwa vitu vya msondo. Umenielewa? Sasa zamani ilikuwepo mtoto kwa mfano wa kike akiwa jeuri ndo huwa anachezwa mara nyingi huo msondo, kwa sababu msondo una adhabu ambazo sio mchezo, unatandikwa unatandikwa.
Kwa hiyo ulikuwa jeuri.
Mimi nilikuwa jeuri. Mimi nilikuwa jeuri jeuri mpaka jeuri tena. Hiyo ndo shida.
Msondo kakuhusu.
Kwa hiyo kule kwenye mkole kule wakasema huyu hatuto lile tunalolitaka haliwezekani.
Hawezi kunyooka.
Kwa hiyo lazima kwenye msondo ili akomeshwe. Na nilikomeshwa kweli.
Ulivyotoka pale adabu na heshima.
Shikamoo, marahaba nyingi, ukisalimia
We. Nilikuwa mpole nimeroa, yani nilikuwa mpole. Yani ule ujeuri wote hapa sasa, hapa sasa, hapa sasa.
Kwa hiyo hapa Lulu ndo mpole baada ya kuchezwa msondo. Unajua nimewaza, yani ndo msondo umepita miwili hivyo.
huyu Lulu wa msondo.
Jamani, jamani nyie achaneni na watu wanaocheza misondo sasa hivi. Japo wapo wale makungwi, wapo ambao wako kule unaweza ukawatoa wapi wapi. Lakini msondo wa kizamani ni balaa. Mtoto wako akishakuwa vile tayari jeuri jeuri, ana majibu, anajibu anavyojua, sijui nini, mtoto haeleweki, ajui huyu mkubwa huyu mdogo, akipewa neno neno, yani nipe nikupe, haogopi, hajui huyu nani, hajui huyu mama huyu mama mkubwa,
Na wapo ujue wa
Anajibu anavyotaka.
yani anajibu vile anavyotaka yeye, ndo anajibu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, nikachukuliwa nikapelekwa kule. Nilipotoka kule mimi tena ndo
Lulu sasa umechezwa hivyo vitu viwili.
Adabu na heshima.
Uzuri kuna uganga wa kishua ndani yake. Imekuwaje miaka 15 ndo vitu vinatiki baada ya miaka 15?
Au ndo yale mganga ajigangi?
Au ndo mganga ajigange?
Sasa kama mganga hajigangi, pia mimi nina wazee wa tiba. Si nitaenda kujiganga? Mimi kujiganga siwezi, wazee wanaweza kuniganga.
Sasa imekuwaje vitu vilikuwa vingi kwa Mr.
Sinajiganga. Nimezaliwa nao uganga, unataka kuniambia wakati huo nachezwa mimi mganga basi?
Champion?
Labda wakati huo nachezwa mimi nilikuwa mganga.
Au ndo yale kwamba ndo mwanaume sasa ndo hasikii tufanyeje?
Sasa mimi nataka kuongea kwanza kitu kimoja, kwa sababu watu wameongea vitu vingi sana. Lulu we mganga, mwanaume umekaa naye miaka 15 yote, haja kuoa, sijui vitu gani gani. Jamani, mimi uganga nina miaka nayo hii, tena haijatimia kamili bado. Nimeanza kutibia mimi mwaka 2022 mwezi wa 10. Ina maana mwaka huu mwezi wa 10 natimiza miaka hii mitatu.
Mitatu.
Sijui umenielewa?
The Real Talk.
Mimi sasa hivi namshukuru Mungu, kuna makali tu fulani yamepunguzwa punguzwa, ndo namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi at least.
Kwa kuwa umewasikiliza hata hilo ombi lao la
Okay, imepungua kidogo kidogo.
Nimewasikiliza, lakini nilipokuwa naumwa nilikuwa kama chizi.
kuwatibu watu. Du, pole sana.
Okay.
Umenielewa? Kwa ndo mpaka nikaja kukubali kuolewa, kwa sababu baada ya kuona kwanza mume wangu kapoa, tunasikilizana, mume wangu katulia, hizo eka eka zote sasa hivi hazipo, kashakabidhiwa, yani vitu ni vingi. Nikasema sasa naolewa. Ni mimi tu kitendo cha kusema olewa, na mume wangu mwenyewe aliniita, tumepanga ndoa ndani ya siku 7.
He?
Siku 7.
Na yakatimia.
Siku 7. Mjomba wangu alipiga simu, Lulu, utakaa hivyo mpaka lini? Utataka wote tufe ndo uolewe? Sasa hivi olewa. Kwa hiyo alivyosema vile, mume wangu, nilikuwa mimi na mume wangu. Tukatoka kuna sehemu tukaenda tukakaa hivi na hivi, tukaongea vitu vingi, basi nikakubali.
Mashallah.
Haya, je, ningeachwa ingekuwaje?
Manake hapo umeolewa tu.
Nimeolewa unasema, hali hiyo mume ni naye, natembea naye muda wote, nalala naye popote ananipeleka naamka naye.
Okay.
Haya ndio ile nimeachwa mbwa, nimeshazalishwa tena, sina nyendo. Au ile siku ya ndoa ndo anaulizwa, unakubali kumuoa Lulu?
Afu anasema hapana.
Sinasema ingekuwa mtihani.
Hapana.
Lakini kuna watu ambao wanaamini pengine inapokuja kwenye swala la kuishi na mwanaume nyumba moja inakuwa kama sio kama wewe labda pengine labda ikatokea miaka 15 mkaja mkaoana, lakini kuna watu wengine ambao hawashauri kusema kwamba unaishi nyumba moja na mwanaume na inawezekana labda pengine mkazaa, ndoa inawezekana isiwepo.
Nakwambiaje? Mimi naona kwa sababu hata mwanaume mwenyewe pia upendo anakuwa nao. Kama mwanaume hana, mwanaume mwingine unaishi naye miaka yote na anakuacha, unamvumilia kwenye mafanikio na anakuja anakuacha anaoa mtu mwingine. Umenielewa? Kwa hiyo vitu vingine mimi naona tu mwanaume mwenyewe kuwa na upendo basi. Kwa sababu sisi wenyewe, kwanza mimi mume wangu baba hana mama hana. Mimi baba sina mama sina, wote tumekutana. Kwa hiyo mimi mume wangu yeye ni baba na yeye mimi ni mama. Umenielewa eh? Hivyo ndo tunavyoishi. Ana dada zake na ana mashemeji zake basi. Lakini muhimu mimi na yeye hivyo ndo tunavyoishi na tuko wenyewe na tuna amani, tuna upendo basi. Sasa utakuta mwanamume mwingine hivyo vitu hana. Mwanaume unaishi naye unamvumilia, sio usikae huko ukasema Lulu White kakaa miaka 15 kaolewa.
Na mimi nivumilie miaka
Na mimi nivumilie miaka yangu 20 niolewe.
Utapigwa na kitu wewe dada.
Ndugu yangu, utapigwa kitu heavyweight. Kitu kizito, utashindwa wewe umlilie nani?
Ni mandonga tu.
Utashindwa umlilie nani? Unajua wanaume jinsi walivyo? Hana dini. Mwanaume hana dini. Mwanaume jinsi alivyo, akiamua kukubadilikia haangalii huyu nimetoka naye wapi.
Kweli.
Kabisa.
Mwanaume akiamua kukubadilikia, yani linalomjia kwenye kichwa chake, hujalishi uwe mzuri una shepu, haujalishi uwe mweupe kama sijui kitu gani, haijalishi umesoma, haijalishi una pesa. Mwanaume akiamua kukupiga matukio yake, yani ndo kaamua. Yani hapo kila siku anataka kuoa sijui nini nini, kumbe anajua kabisa kuna mtu anasoma ndo nitakayemuoa. Huyu mimi nampotezea muda. Wenyewe wanaelewa jinsi kitu gani wanakifanya. Ifike stage wanaume wawe wa kweli, kwa sababu wawe wa kweli.
Hawawezi.
Mimi nasemaje, wewe hata kama hawawezi.
Wajitahidi.
Unajua kuna wasichana sasa hivi wanavumilia, wanachoka, mtu anajiua, anajinyonga. Kuna video nimepost, kuna mdada kajinyonga. Lile tukio mimi limeniuma kutokana na nini? Hujui alikuwa anapitia vitu gani na hana mtu wa kumwambia.
Kweli.
Umenielewa? Mtu wa kukaa naye kumwambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu hana. Kwa hiyo ifike stage mwanaume fanya vitu vyako kwa siri. Kwa sababu
Mtu asijue.
Uwe na heshima.
mwanamke akipenda anapenda kweli.
Kweli kabisa.
Ukiona mpaka mwanamke anakusaliti wewe, basi ujue kabisa mapenzi yameshaisha.
Kweli kabisa.
Na ujue hii vita ulikuwa umeianza wewe.
Ye kamaliza tu.
Lakini mwanaume na mwanamke yote unajijua unapitia magumu nyumbani kwako. Huna mtu wa kumwambia, toka hata nje, mwite hata jirani yako. Umenielewa? Nenda hata msikitini, nenda hata kanisani, mwite mtu yoyote. Bwana, kuna hili, kuna sema upone. Wanasema sema upone.
Yani naona mada kadri tunavyozidi kuongea mambo yanazidi kuwa ya moto, tunatamani kuendelea lakini muda unatutupa mkono.
Umeisha kweli. Basi Hadija, kabla hatujaondoka, ndo muda umeenda.
Muda umeisha. Ndio maana nakwambia tukianzaga kuongea hapa ni tunashangaa.
Mimi nakuwa na mzuka jamani.
Pole. Mimi na Hadija naomba nimuulize kitu hapa. Ilishai kutokea labda kwa mfano mdada au wadada tofauti tofauti wakaja kukwambia kwamba bana, yani mikasa yao mpaka na mwisho wa siku ukasema ili mbona zito, mimi nitaliweza.
Awe.
Moja tu, moja tu.
Kwanza kwa kulishindwa silishindwi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini mambo ninayoambiwa, kwa mfano wakati niko njiani nakuja hapa,
Amina.
Ndio.
kuna dada amenipigia simu, ameniambia Dalulu, nimefika mwisho. Sina baba, sina mama. Mimi nimezaliwa niko na wadogo zangu watatu. Na mdogo wangu mmoja alikuwa anaishi naye, baba mmoja, mama mmoja. Lakini yule mdogo wangu alikuwa anatoka na mume wangu.
Astaghfirullah.
Wallahi nakuapia.
Yale yale kasoro tarehe.
Nikamwambia mdogo wako wa baba mmoja mama mmoja, ananiambia mdogo wangu wa baba mmoja mama mmoja, mpaka akambebea mimba. Mdogo wangu mpaka dakika hii hatuongei. Mambo ni mengi kuliko kawaida. Lakini Dalulu sielewi nifanye nini, nimefika mwisho natamani hata kufa. Mdogo wake baba mmoja mama mmoja, niko njiani nakuja huku. Nikamwambia nipigie kesho asubuhi saa 5.
Kwa hiyo huyo mwanaume bado yupo naye.
Mwanamume bado mume yuko naye. Yeye mume yuko naye, na yule mume yule mdogo wake nikamwambia mdogo wako bado yuko naye. Akasema mume anamkataa mdogo mtu, lakini mdogo mtu hakubali. Tayari yeye huyo dada anakaa sehemu nyingine, mdogo mtu anakaa sehemu nyingine.
Yaani kwa kifupi mdogo mtu kadhamiria.
Sasa hapo ulipo kwanza sijui kama huyo mume kweli akubali kweli au vipi.
Maana wanaume wanakataa kabisa kudanganya, tunajua.
Mwanaume unamfumania hapo na bado mwisho wa siku anakataa.
So mimi.
Sasa unafikiri inakuwaje?
Lazima akatae.
Embu mdogo mtu baba mmoja mama mmoja.
Jamani.
Umekosa wanawake huko kote ukaja kwa mdogo mtu.
Na ukamtia na mimba.
Na bado ule mdogo mtu anampa maneno ya karaha dada yake kama vile hajawahi kuzaliwa tumbo moja. Inaumaje yani?
Nalia mpaka kwikwi.
Kuna mikasa.
Mikasa mikubwa. Kuna mkasa mwingine, huyo baba anamuomba ushauri mke wake. Anamwambia mke wangu akikupigia simu yule mwanamke wangu, mwambie mimi na wewe tumeachana.
He?
Na kuomba mke wangu analia anapiga magoti. Usimwambie mimi na wewe tunaishi pamoja kwa sababu nimemwambia mimi wewe nimekuacha. Yaani mwanaume amerogwa kiasi kwamba mpaka anaomba ushauri kwa mkewe, anamwambia mke wangu naomba nistiri.
Mungu we, Mungu
Hivi sijui
Hii
Baba.
mnaelewa jamani anaoendelea huko duniani?
dunia.
Mke ananipigia simu mpaka mume wangu ananiambia nimfichie siri kwa mchepuko wake. Kama aje mwanamke kashamwambia tayari hapo kashatoka kakaa siku 3 anarudi.
Mie tena kwenye simu.
Mwanamke kapiga simu kwao, mbona kwenu hujafika? Anasema nilikuwa na fulani. Kwa hiyo nakuomba atakapopiga simu, kwa sababu nimemwambia tumeachana, mwambie kweli tumeachana, usije ukamwambia kama hatujaachana, ataniacha.
Afu tunasema tumekutwa na majanga.
Mi bado.
Kuna watu wanapitia mambo magumu.
Kwa kweli.
Yaani ukifikiria mambo wanayopitia watu, ukimwangalia yule mume wako unamwangalia, unaweza toka ukamfanya kitu chochote kwa kosa la mwingine.
Na kuadhibu kwa kosa la
Yaani haki ya Mungu.
Kiukweli, yani kwenye situation kama hivyo mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi.
Jamani, tunatamani kuendelea kuongea zaidi. Yani najua Lulu hapa, yani sema kwa hii ratiba yake itabidi tupambane naye sana
Sema Lulu anatakiwa siku nyingine arudi. Hii inatakiwa.
Na vitu vingi
hiyo.
Kilinge kinaweza kikahamia hapo.
sana. Kikamia hapa zo shida zangu.
Kabisa.
Basi kabla hatujafika mwisho, tuelekee kwenye segment yetu ya My Story ili mganga wa kishua pia amshauri huyu ambaye anatatizwa kwenye maisha yake. The Real Talk. Kwenye My Story leo tuko na huyu ambaye anasema, mimi naitwa Debora, nipo Kigoma mjini. Mimi nina mpenzi wangu, lakini kila tukigombana anachukua vitu vyote alivyoninunulia. Tukirudiana anarudisha tena. Anaomba ushauri Debora.
Hivyo vitu gani?
Vyovyote tu Dalulu, iwe amempa cheni, iwe chochote, yani ni kwamba wakigombana, simu yangu nipe, Hereni zangu rudishie, viatu vyangu nipe. Wakirudiana tena anamrudishia.
Na mwanaume sasa ndo akikuchoka na yeye haangalii kitu nimenunua 200 wala nimenunua 500. Yaani anadai kitu chake tu.
Sema mwanaume hana
Kwaona mshauri nini?
Sasa mimi cha kwanza ninachomshauri, huyo sio mwanaume.
hela huyo naye. Kabisa.
Umenielewa eh? Huyo sio mwanaume, unapoteza muda wako tu. Cha kwanza. Kwa sababu mwanaume mtu anayekupenda hawezi kukudai vitu. Yaani hata kama ikiwa akakununulia kitu cha thamani gani.
Kweli.
Umenielewa? Thamani yako itabaki kuwa thamani yako. Iko kitu alichokupa haifikii thamani yako wewe. Kwa hiyo huyo sio mwanamume ndugu yangu. Kama ndo umemng'ang'ania unapoteza muda.
Kweli.
Kama ndo DM message ujibu, fanya kuzichambua moja moja. Sasa hivi aanze kujibu. Kama simu za watu anawaambia nina mwanaume akansel, kwa sasa hivi simu apokee na appointment yawe nazo, awe anaenda mitoko ile kama kawaida. Huyo sio mwanaume kwa staili hiyo. Mimi mwanaume wa hivyo hapana taka kiukweli. Sisi tumeelewana?
Hapana ta.
Yaani hapana taka na hapana sikia. Huyo mwanaume achana naye, nimekunenea kwa lugha ndugu yangu. Huyo mwanaume akufai, fanya mambo yako msichana. Yaani huyo tayari ana mtu wake tayari kashampanga, unapoteza muda wako.
Sema kweli, kwa nini mtu amdai, mtu achukue?
Make kwa nini uchukue vitu eti?
Alafu mara nyingi wanakuwaga ni wale wanaume ambao hawana pesa. Kina Kizi hapa nataka sijui nguo zangu mbili.
Yaani anakupa kitu chake huku roho inamuuma, roho mbaya. Unajua kuna mwanamume mwingine ana roho mbaya eh? Yaani anakupa kitu chake lakini roho afu kile kile kitu saa nyingine kakitoa kwa fulani, kagombana naye, kampokonya, anakuja kwa fulani anakupa wewe.
Afu kweli.
Yaani kile kile kitu anafanya kukitembeza kile, anakitembeza kile. Mwisho wa siku mpaka kinarudi tena kwa fulani ngaa. Huyo mwanaume.
Ndugu yangu Debora, bila shaka umesikia, na waje hapo chini watakwambia maoni yao, lakini maoni haya hapa umeyasikia ndugu yangu. Mwanaume wa kutaka kukuchukulia vitu, yani anakupa anakunyang'anya, ndio mapenzi gani hayo?
Kwanza na yeye mwenyewe kitendo kwamba unanipa tena tunarudiana, mimi tunaachana tena.
Na kama kuna huyo mwanaume, kama kuna wanaume wenye tabia hizo jamani, hizo tabia hao wanaume ndio hivyo unaposema wewe. Mwanaume mwenye pesa zake hana mahesabu na kitu.
Hana.
Mwanaume mwenye pesa zake
Mimi nakataliana na nyinyi. Watu wanaonga gari na wanachukua magari yao, si
Sasa kuna
hawana.
ana pesa.
zawadi, kuna zawadi.
Nimekwambiaje? Huyo mwanaume hana.
La, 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 la.
Mimi ninakwambiaje mdogo wangu Hadija, tutagombana. Mwanamume mwenye hela zake anakopo hana mahesabu ya vitu hivyo.
Alafu Hadija huko unakokwenda tutoke huko.
Umenielewa?
No, wapi? Wapi? Kwani hatujaona stories za watu
Mwanaume mwenye hela zake
Unajua?
wamechukua magari?
akae eti akununulie kitu alafu akupokonye.
Mehi.
Yaani muda huo hana. Mwanaume mwenye pesa zake anadili na mambo yake mengine, akishakupa kakupa, ukimuacha ukiendelea naye utajua wewe. Umenielewa?
Una wasiwasi.
Mwanaume mwingine unamuomba milioni 5 uende zako shopping, atajua wewe kama unaenda kweli shopping unaonga, utajua wewe.
Kwanza uswahili
Yaani muda huo hana.
Labda kwenye Uswahili, labda hapo swala la Uswahili, lakini kuna watu wana pesa na atakupa kitu chake kwa sababu tu ana ule uhalisia wake wa ndani, anaona kwamba pamoja na kwamba ninavyo vingi, nimehaso, nimetoa jasho langu.
kabisa.
Basi hajakupa kwa roho moja au ndio hivyo hakupendi.
Kweli.
Yaani hajakupa kwa roho moja au hakupendi.
Na roho mbaya pia napo.
Sio, umenielewa? Maana kuna wanaume wachoyo. Kuna mwanamume ana hela lakini hulka yake mchoyo.
Hao hapo.
Yaani wewe ukitaka mpaka ile 200,000 yake anakupa mama, mshablokiana, mshatoa na block mama.
Kwanza mpaka ueleze maelezo ya hilo pesa.
Mshasemana maneno ya kila aina, maelezo yale kama vile unaika mezani mama, kwenye message mama, utapiga simu maongezi, jasho limekutoka unakuja kutumiwa 50,000.
Tena hiyo 50,000 hata ukija kuipata atakuuliza baada ya siku mbili.
Yaani tafuteni tu hela ya kwako haiwezi kukusimanga. Hela ya kwako ni ya kwako, haiwezi kukusimanga hata siku moja.
Mtu anakuambia nilikupa 50,000 juzi.
Lakini wanaume wana masimango. Mimi sitaki jamani.
Haya bwana, kufikia hapa unawezekana na wewe ukawa una lako linakutatiza na unahitaji kupata ushauri. Sisi The Real Talk tuko hapa na tuko tayari kabisa kukushauri wewe kwenye kila ambacho kinakusibu. Kama sio sisi, wanajamii wapo kwa ajili yako. So una story yoyote unataka kushare na upate ushauri, tutumie message kupitia 0689457706 ama kupitia Instagram yetu The Real Talk. Utaingia pale DM utatuambia. Hiyo namba nilotaja usipige simu, tuma tu message kawaida ama WhatsApp, alafu utasikilizwa ndugu yangu, na tutaliweka mezani kama hivi, tutakupa ushauri wananzengo.
Kabisa. Sasa hii waendee kwa wale wanaume ambao sio wachoyo. Kama wewe una pesa yako unataka kumnunulia mwanamke wako kiwalo chako, nenda pale na store, mtoe mtoto wako mzuri, mnunulie nguo apendeze, akae vizuri, si ndio jamani? Kwa sababu kwa wale wanaume ambao sasa ndo wachoyo, akikupa kitu, hiyo nguo ambayo ataenda kuichukua kwa Nice Store, nataka ile ninunua shilingi 60,000, 50,000 naitaka. So shoga yangu, na wewe kama una pesa yako sio mbaya, unaweza ukaenda pale na store ukajinunulia hizi nini fedheha ndogo Ndogo hizi sio nzuri. Zikutoke, nunua nguo yako, kiwalo chako vizuri, pendeza na maisha mengine yaendelee. Lakini pia napo unaweza ukapita pale kwa Zuhurati kwenye upande sasa wa makeup pamoja na nywele zetu. Unaenda pale unasuka nywele vizuri kabisa, unapendeza, unakuwa mcharo. Unajua mtoto wa kike lazima uwe mcharo, uwe mzuri.
We mcharo, mtoto wa kike gharama, mtoto wa kike kujipenda, mtoto wa kike matunzo. Sio unaparamia paramia watu wanawake wa watu kutunza ujui. Sio, umenielewa? Mtoto wa kike anahitaji matunzo mwanaume. Mimi nataka kuongea na wewe mwanaume ambaye wewe ukishamuona mtu tayari kapendeza, tayari ndio huyo wewe unamtaka, anagharamiwa ndugu yangu. Nataka kuongea na wewe mwanaume ambaye hutoi huduma yoyote kwa mwanamke wako alafu unamuona anapendeza, kuna jitu liko nyuma yako, unaibiwa kalagabao. Sio, umenielewa?
Jamani
Jiongeze.
Kalabagao mali yako yaliwa.
Dalulu.
Nampa faida tu, maana kuna wanaume wanapenda hivi kitonga. Sasa kitonga mpaka kinapitiliza vipi?
Jamani.
Aibu una.
Jamani, time yetu imekata. Dalulu, asante sana kwa kuja hapa. Mimi natamani siku nyingine uje tena.
Asante mdogo wangu pia jamani, nitakuja tena na tena na tena.
Insha Allah.
Pige story mbili tatu.
Ndio. Sisi pia kabla ya kuja hapa nadhani sisi tutakuja kwako.
Karibu.
Kilinge.
Tutakuja kwako kabla ya kuja mara ya pili.
Basi huko kuna mtu yuko roho juu, kuna mwanamume anajua kabisa naenda kutengeneza.
Atajua ajui. Haya, kufikia hapo tumefikia mwisho ndugu yangu. Tukutane tena wiki ijayo Jumatano nzuri hapa tena kwenye kilinge chetu cha Wasafi TV. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kaila Medi.
Naitwa Lulu White, mganga wa kishua, dokta wa kiroho na kimwili, aka Mrs Champion Itaba. Mume ni naye na ninatamba naye mpaka dakika hii. Wewe wako yuko wapi? Unasonya?
Bye bye. The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.